Mfalme Zumaridi.
Piga makofi mtoto wangu hapo ulipo.
Amen.
Wanaraha kwa sababu hawalogwi, vipande haviwafikii, wakirusha watu vipande vinakauka. Wanavikuta vimekauka viko pale. Akienda mchawi kuwaloga anakutwa asubuhi yuko pale. Anakutwa yuko pale. Wa mchezo wewe. Wewe unafungiwa uzima wa milele. Unapomsikiliza mtumishi aliyetumwa na Mungu unapata uzima wa kibinadamu, baraka na uzima wa milele.
Amen.
Amen.
Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe.
Amen.
Naomba zile karatasi za ushuhuda ili nipate kusema na watumishi wa Mungu. Uwe na amani mtumishi wa Mungu, usidanganywe. Mshike Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyehakikishwa na vyombo vya dola katika ufalme. Vyombo vya dola vya mbingu vimenihakikisha mimi mtumishi wa Mungu.
Amen.
Na hii sadaka ya ukombozi wa dunia kuna siri kubwa katikati yake. Nakuja muone kwa macho yenu. Kuna watu ambao mnasema kama imewazika. Si kuna watu ambao mnasema imewazika kama mmezika, wakati hamjazika. Mmezika wanyama, mmezika mbwa, mmezika nyau, mmezika migomba, afu wale watu wakaendelea kuishi katika mikono ya shetani na kuwatokea. Umelala, watokea shangazi yako aliyekufa na kutokea, anakusemesha, anakuambia mimi sijafa, naomba unisaidie, naona baridi, naomba nipe chakula, naomba hayo hayapo yapo. Na mara nyingine kaburi inakuwa nyumbani kwako naliona, lakini mtu anakuja na kutokea, anakuambia nasikia baridi na njaa, huku tuliko hatuli. Hayapo hayo. Sasa hii sadaka ina siri kubwa.
Yapo. Amina.
Unaposikia kwamba sadaka ya ukombozi wa dunia, nimekwambia hivi, hauwezi ukaikomboa dunia kwa maneno kama haya anayoyaongea. Wanadamu wengi hawatayaamini. Mungu anaikomboa dunia kwa matukio makubwa ya kurudisha watu ambao walisadikika wamekufa, halafu mnawaona kwa macho yenu hivi. Mungu anarudisha. Na ndiyo siri ya sadaka ya ukombozi wa dunia, na ndiyo siri ya maombi ambayo ninayoomba leo ya kuitakasa dunia, ili kusudi Mungu aje awarudishe.
Makofi na vigelegele.
Awarudishe. Alafu muangalie na muwakague na muende kwenye makaburi mkachimbue makaburi yenu na mchukue ile mifupa mkaipime DNA uone kama ni ndugu yako huyo. Hiyo yote Mungu anahitaji dunia aifanye kuwa kitu, ujambazi uishe, vita za kuuana zishe, madawa ya kulevya yaishe, vibaka wa mitaani waishe, wazinzi wa kujiuza waishe, kila uchafu duniani uishe, kisha wanadamu wote warudi katika mikono ya Mungu. Na ndio maana tunaomba maombi ya kuitakasa dunia na kutoa sadaka. Mwisho wa siku sasa Mungu anakuja kuikomboa dunia kupitia matendo ya watu ambao mnajua mliwazika, tena watu wakubwa, sio watoto wadogo, sio tu familia tu ya mtoto kama hata huyu hapa, hata dunia haimjui, anajulikana kwenye mtaa tu kule. Kwa hiyo dunia haiwezi kutikisika. Mungu anarudisha watu ambao wataitikisa dunia, wanaojulikana katika dunia. Na ndio sasa hivi nipo kwenye maombi ya kuwatoa. Nikupe siri sasa.
Amen.
Amen.
Hapo ndipo utakapojua umaana wa sadaka ya ukombozi wa dunia. Mungu anakwenda kuwafanya wanadamu wote, sura zote, nyeupe kwa nyeusi, kuwa kitu kimoja. Ubaguzi wa rangi unaisha. Mbarikiwe sana. Wewe ni kipeperushi. Kuna mtu ana kipeperushi vya magonjwa. Huyu mama nadhani umemuona kwenye kipeperushi. Umemwona hii sura? Huyu mama aliye hapa Ehe, huyu hapo anacho. Na huyu hapo anacho. Wewe hapo hauna, ukiisha ibada utafute ili umuone sura yake. Huyu mama, ile picha ya kwanza unayoangalia, picha ile ya kwanza unayoiona hiyo, ndivyo alivyokuwa. Hii hapa. Hapa alikuwa hatembei. Alikuwa hawezi kutembea kwa miguu yake hivi. Huyu hapa. Unayemwona huyu hapa kasimama kwa miguu yake. Hapo kwenye picha ile ya kwanza alikuwa hatembei. Kaja hapa yuko hali mbaya, alikuwa na magonjwa zaidi ya 7. Alikuwa na kisukari, alikuwa na ugonjwa wa moyo umepanuka, alikuwa na ugonjwa wa TB hapa, alafu figo zote mbili zilikuwa zimekufa, ini ilikuwa imekufa, damu imejaa mafuta na nini, macho, masikio, fangasi za mdomoni. Magonjwa hayo niliyotaja hapo alikuwa naye huyu. Ameanza kuugua miaka,
Mwaka 90.
kaanza kuugua mwaka 90. Mimi nina miaka 6. Huyu mama akaanza kuugua. Kipeperushi chapo unacho mtumishi wa Baba. Kama hauna tuombe baadaye tukuonyeshe. Kaja hapa ni mgonjwa hoi, hajiwezi huyu mama. Lakini angalia picha ya mwisho jinsi alivyo, ndio huyu hapa. Hii ni baada ya maombi. Amesimama mwenyewe, anatembea mwenyewe, figo nzima, maini mazima, TB hakuna, ukimwi. Alikuja na CD4 3, CD4 3. Sasa hivi ana CD4 2000. CD4 2000. Huyu hapa mzima, wingi wa virusi 0. Huyu mama alikuwa na magonjwa yale makubwa yote unayojua duniani, ndio alikuwa nayo. Sasa wewe unayesema Zumaridi Freemason, angalia huyu amepata afya. Mtakufa na magonjwa nyinyi, mtateketea na magonjwa nyinyi msipoangalia, kwa sababu Mungu analeta ukombozi. Mnasikiliza maneno ya watu, usisikilize ya mtu, inuka mwenyewe. Huyu mama aliinuka, alishuhudiwa na kaka yake daktari wa Seketule, alishuhudiwa na daktari wa Seketule huyu. Yule alikuwa haoni. Daktari huyu alikuwa haoni, macho yalikuwa yamekufa. Baada ya kupona macho, vilitoka vyuma ndani ya macho yake, viliweka kichawi. Vyuma, aliwekewa vyuma kichawi katika ulimwengu wa roho. Baada ya maombi vyuma vilitoka, na mpaka sasa havai miwani. Akamshuhudia dada yake, twende kwa Zumaridi, tutakufa dada, dada utakufa. Wakati huo sasa huyu alikuwa atibiwa nchi za nje. Wapi?
India.
Alikuwa anatibiwa India. Muona kaka yake akamwambia, mama, mdogo wangu nakufa, njoo kwa Zumaridi, usisikilize la mwanadamu, utakufa. Ndipo akaja mama wa watu. Alikuja hapa, mimi mwenyewe muombeaji, ilivunjika moyo. Nilipomuona ile hali aliyokuwa nayo, nilishtuka kwa kidogo kwanza kidogo, nikaogopa, lakini nikajitia moyo. Huyu hapa alipona. Mzima wa afya njema, kipeperushi cha ugonjwa hiki hapa, nywele zilikuwa zimenyonyoka. Jamani, Mungu huyu. Hii hapa, hii ya kwanza hii, angalia nywele zake. Hii ya kucha ya kwanza hii. Nywele zilikuwa zimeisha, zimenyonyoka. Leo angalia nywele Mungu amezileta zimejaa. Yu mbichi, mdogo, mzuri kwa Zumaridi. Sasa unataka kuniambia huyu, unaweza kumwambia kwamba Zumaridi mchawi akakuamini huyu? Ametoka kwenye mstari mkubwa kama huo. Figo zimepona. Moyo mpana mafuta umepona. Damu imejaa mafuta na maji imepona. Haya, ukimwi umepona. Miguu ilikuwa imejaa kama matende. Leo miguu imepona. Alikuwa hatembei. Madaktari wake wa nchi za nje walituma taarifa kwa watoto wake. Wakamwambia, mama mpelekeni nyumbani akasubirie kufa. Dawa zimeshageuka ndani ya mwili wake kuwa sumu, zitamuua. Huyo alipokuwa amelala akasikia sauti ya Mungu inamwambia kwamba hautakufa bali utaishi. Sio hapa maisha. Sio hapa maisha.
Kakae mtumishi wa Mungu, barikiwe na Mungu. Barikiwe na Mungu. Barikiwe. Huyu hapa kuna kipeperushi cha kijana huyu hapa ana mguu. Naye kipeperushi chake ana mguu limeoza kabisa. Ana mguu limeoza. Huyu mguu umeoza kabisa. Ulikuwa huu. Huu amekuja mguu huu umeoza. Utauangalia kwenye kipeperushi sura hii hapa. Huyu hapa kijana. Hii ni wiki ya tatu kusali. Kaja atembelea gongo. Naona kuna gongo hapo, kuna gongo amelishikilia. Si umeliona gongo eh? Kaja anatembelea gongo, mguu wote umeoza, unamwaga maji. Mguu umeoza, waganga na waganga. Hakuna. Chale na chale, mpaka chale zimemwachia madonda kwenye mguu. Chale na chale, nyungu na nyungu, kuna uponyaji. Huyu kaja hapa, ina maana sasa hivi ya takriban wiki mbili. Wiki za kusali hii ni ya tatu. Angalia, amevaa suruali mzima, amevaa na suruali ya jinsi mzima, afya njema. Ule mguu kuoza umekauka wote. Maombi ya ndani ya wiki mbili yametena wiki moja tu yamekausha mguu kuanzia hapa mpaka mwisho, kule mwaga maji umeenda hivi. Wewe angalia kwenye picha utaona. Waangalie, kuna awamu ya kwanza jinsi alivyokuja, na kuna awamu ya pili, na kuna awamu ya tatu. Amebaki tu kidonda kadogo kwa hapo. Ndio kapo nakaona hapo kwenye picha. Kapona, alikuwa anatembelea gongo, yuko hivi. Mguu umejaa, ndio mwaga maji. Kapona. Sasa unaweza kusema kama mama sio Mungu. Ubarikiwe mtumishi wa Mungu. Nani anamuona huyu hapa? Ni kipeperushi. Kuna kipeperushi cha huyu kaka. Ehe, nyosha mkono uliyemuona huyu kipeperushi. Wewe kama kuna mtu ambaye hana, wewe mpe pale aone. Huyu amekuja kama unaona picha ya kwanza, kafumba macho, amekuja ameparalyze. Alafu haya macho haya alikuwa ameyafunga hivi ndani ya miaka 4. Miaka 4 yuko hivi. Hali miaka 4 amefumba macho. Aile mfano. Miaka 4 amefumba macho, miaka 7 ameparalyze. Unamwona hapo kabebwa? Tunaona hapo kwenye kinani amebebwa hivi. Ndivyo alivyoingia amebebwa. Mama yake amezunguka kwa waganga mpaka akataka kuamua kwenda kumtupa porini. Kwa kuchoka kumuguza. Akataka aende akamtupe Kasulu porini. Miaka 7 anaugua. Alipomaliza form 4, alipofaulu kwenda form 5 akapigwa. Miaka 7, 4 ya kufumba macho, 4, 7 ya kuparalyze. Leo angalia, amesimama kwa miguu yake, hana stroke yoyote, anatembea, macho yamefunguka. Kazi zote za hapa kanisani anazifanya. Alikuwa hali. Kuna picha hapo unaiona analatia chakula. Iangalie picha hiyo. Alafu angalia mbavu hizo. Hizo ni mbavu, tumbo limeingia ndani. Alikuwa hali. Alafu kuna picha hapo ambapo baada ya maombi amewekewa chakula anakula peke yake. Unamwona hapo? Baada ya maombi sasa kawekewa chakula anakula mwenyewe, lakini alikuwa hali. Alikuwa akiwekewa chakula akichukua hivi chakula anarusha, anarusha, alikuwa msukule. Anarusha chakula, anarusha mpaka wamkabe. Wanasimama wanaume hata sita, wanaume hata sita, wanaanza kumlisha kumkaba huko kwa nguvu. Na ndio unaona kama amekongoloka, tumbo halimo, alikuwa hai. Na alikuwa amefumba macho, alikuwa paralyzed, kaja kabebwa hivi kanisani. Angalia leo. Unaweza kusema kama Zumaridi ni mchawi. Mama yake ametembea kwa waganga mpaka wachungaji, maaskofu. Walimwambia mama yake, mpeleke Mirembe, kamtupe Mirembe, kuliko kwenda kumtupa porini, nenda kamtupe Mirembe. Askofu anamshauri mama yake na huyu. Ndipo alipokuja Mwanza sasa ili ampeleke Mirembe kumtupa, ndipo akakutana na dereva taxi. Hey. Mama alipofika pale ametoka safari kijijini kwa waganga, kafika pale anaelekea Mirembe akamtupe Mirembe. Dereva taxi akamwambia, mama unachoka, nenda kwa Zumaridi.
Huyu anatembea na macho anayafungua na uzima anaupata. Huyu kwa Zumaridi, Zumaridi nani? Ni mganga? Ni mchungaji. Acha kuniambia habari ya wachungaji. Usiniambie habari ya wachungaji mimi. Nimeliwa pesa na wachungaji mpaka wakubwa. Wachungaji wa Dar es Salaam wote wakubwa mmewajua, kafikishwa, lakini ngoma ilidunda. Wachungaji wa Mwanza wale wakubwa, hata siwezi kuwataja, kafikishwa, ngoma ikadunda. Yule mama alipoambiwa aje kwangu akazi yake. Mimi nampeleka Mirembe nikamtupe, nimechoka. Wadogo zake na yule ambaye kaka zake wamemtenga, pesa wamemaliza kumtibisha, mpaka wamefilisika kwa ajili yake. Ikafikia wakati wakamtekeza mpaka hata sasa hivi ninavyokuambia hivi, na amepona, lakini hata kuja hapa kumuona kaka zake unaona kama vile hajapona, hawajaja kwa sababu anakaa kwangu hapa hapa. Nimemchukua mimi akiwa mgonjwa, akiwa anajinyea, akiwa anajikojolea, akiwa anabebwa, akiwa analishwa, mpaka amefikia hatua hii, anaoga peke yake, anafanya kazi, anapasua kuni, anachota maji, anaenda kuoga mwenyewe, kila kitu alikuwa anaosha, anajinyea, anajikojolea. Huyu ni mwanadamu gani anaweza akachukua mgonjwa kiasi hicho akaanza kumlea, matumizi yote ya kwake na sadaka yote haipo? Huyu ndivyo alivyokuja. Sadaka iliyotoka hapa ni kilo 50 za mchele tu. Mama yake alisema sina hata sadaka kuteketeza. Watoto wote wamenitenga, wala hawataki kunisikia, ndugu wamenitenga kwa ajili ya mtoto, wamefilisika kwa ajili ya mtoto, hawataki hata kumuona. Yaani mimi nisaidie tu, sina sadaka. Ndio akapata mtoto wake mmoja akamtumia pesa ya sadaka kuteketeza kilo 50 za mchele. Ndizo alizokuja kutoa ofisini. Angalia mtoto eti tembea, tembea. Unaona anatembea? Unaona hapo kabebwa? Hapo sasa amebebwa kwenye picha. Kwenye picha amebebwa, lakini angalia sasa hivi hapa anatembea. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Ninamtunza, ninamvalisha mimi huyu. Anamlisha mimi huyu. Sasa hivi anaoga peke yake. Alikuwa anaogeshwa kipindi kile. Ubarikiwe. Kuna Mungu wa kweli. Unaona hiyo picha hapo, kuna picha yake binti yake. Angalia. Unaona tacha yake. Kuna picha, mwangalia mtoto, kuna picha. Nani anapeperusha yule mtoto? Ehe, unaona sasa? Hivyo alivyolala pale ndivyo alivyokuja huyu. Hivyo alivyolala hapo pembeni kabebwa, alikuwa hatembei, hasimami, anabebwa. Unaona mama yake kwenye godoro ameifunika na shuka, hebu angalia jinsi alivyo hapo. Hapo alikuwa anamaliza haja zake zote hapo hapo. Hatembei, anajikunya hapo hapo, ana kila kitu hapo hapo. Wamemtembeza waganga na waganguzi. Huyu mtoto huyu paligonga mwamba. Angalia tu hapo amefunikwa vishuka fulani. Huyu alikuwa anaweza kusimama, hana uwezo kutembea, hana uwezo chochote kile, hana. Leo unaona amesimama. Angalia hivyo ndivyo alivyokuja. Hiyo picha ndivyo alivyokuja. Hiyo iliyofuatia ndio ya uzima wake. Hiyo ambayo amesimama hiyo, baada ya kupona sasa tukampiga picha, ndio hiyo hapo. Huyu hapa tunaye. Hatutoi shuhuda za kutengeneza, shuhuda special from Jerusalem.
Amen. Shangilia.
Amina. Unaona huyu ndivyo alivyokuwa. Huyu unaona sura hii hapa ipo. Unaona kile kipeperushi kuna sura ya huyu. Huyu alikuja ameoza miguu. Miguu ilikuwa imeoza kabisa, imelika. Alikuwa anatembelea fimbo namna hii. Miguu imeoza mpaka funza. Walikuwa wanatembea kwenye miguu funza humu. Kalika. Humu. Humu funza humu. Walikuwa wanatembea funza. Kwenye vidole vya miguu mkoto kama iliko. Huyu ina maana angekatwa. Bugando amekwenda, sio hospitali ya Waja kakwenda, hospitali ya Ngara amekwenda, waganga amekwenda, kaja kuponea hapa amesimama, fimbo katupa. Umeona ya mama? Fimbo ameitupa huyu hapa. Mama uko mzima unaua.
Nimeshapona baba.
Unatembea kwa miguu yako utembee.
Natembea kwa miguu yangu miwili.
Na mara ya kwanza ulikuwa unatembea kwa nini?
Nilikuwa natembea kwa fimbo nimeshikilia kwa mikono miwili.
Na bado maumivu.
Sina maumivu.
Kipindi kile tembea fimbo maumivu yalikuwaje?
Yalikuwa makali sana, nilikuwa natembea nalia njia nzima.
Anatembea analia njia Lakini sasa hivi ruka, ruka hapo ulipo. Mzima wote hawa wafuatie YouTube, utakuta YouTube, ingia utakuta historia nzima ya huyu, full historia yake. Wote naona hapo, wafuatie YouTube, andika Zumaridi TV, utakutana nazo historia zao zote za jinsi alivyokuja, alivyoteseka hospitali zote, waganga wote kawaelezea. Kaja kwa Zumaridi ametembea miguu kunanuka. Siku ya kwanza huyu alipoingia kwenye ofisi yangu, palinuka. Ofisi yote ilitoa harufu kiasi kwamba kama hauna roho ngumu huwezi kumhudumia, utamtoa nje. Utamtoa mhudumie nje. Ofisi yote ilinuka. Nikasema sasa hapa huyu akitoka tufungue milango ya madirisha kusudi wanaokuja wakute hewa nzuri. Alipotoka tulifungua milango ili kusudi hewa nzuri ije. Palitoa harufu kama mtu aliyekufa na akaoza akatoa funza. Ndivyo alivyokuwa ananuka huyu. Lakini leo unanuka tena mama?
Hapana baba.
Unaona hizi nywele? Humu mote palikuwa na madonda. Unaona haya mapunyepunye? Madonda. Huku kote kulikuwa madonda. Madonda, madonda, kote madonda. Madonda kwenye miguu. Leo hakuna. Zumaridi nini nini? Na mwana mbele kuja japo kwa picha yake hapo haipo. Huyu na yeye alikuja kaparalyze. Kaparalyze anabebwa, anahamishwa, ajisaidia pale pale, anafungwa pampers. Huyu leo amesimama na miguu yake miwili, anatembea. Barikiwe mtumishi wa Mungu. Haya sasa katapila huyu hapa. Angalia sura ya huyu hapa. Iangalia hapo jinsi alivyokuwa ameoza mwili mzima. Baba yake njoo hapa. Njoo usiogope, simama. Baba yake na mtoto simama. Mama yake na mtoto huyu hapa. Njoo baba usiogope, njoo tu. Unaona huyo mtoto, unaona hiyo picha ilivyoalika mtoto? Nani ameona picha ya mtoto? Inua mikono juu, hiyo inua mikono juu. Ndivyo ilivyo, ndivyo alivyokuja kwangu. Mama wa mtoto huyu hapa, baba wa mtoto huyu hapa. Apewe sifa mfalme. Ameugua akiwa na miaka miwili, alianzia vibarango akiwa ana miaka miwili, mtoto wa miaka miwili. Vilianza vibarango. Amekuja kupata uzima, kateseka miaka 16. Imagine. Jinsi alivyo, angalia jinsi alivyo. Unaweza kachumbia, akavaa shela na baba akala pesa ya mahali safi, unaona? Hebu angalia jinsi alivyokuja, alivyooza. Angalia leo mikono yake, ngozi yake sasa hivi alionayo, hata ya kwako uliyekuwa mzima hauingii. Ina maana Mungu amempa ngozi mpya. Alikuwa amelika huyu mtoto kuanzia hivi hapa. Kote ameoza. Anamwaga usaha. Huku mgongoni kote nimehangaikia, yaani mtoto nimehangaikia sana kumwombea. Kote amekuwa na madonda, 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 madonda. Akilala alikuwa hawezi kulala. Kama sijatumwa na Mungu, naomba mauti ya ajali nikute, au nilale nisiamke, au hapa nimeshika maiki nikauke hapa hapa. Kama na madawa, kama na maagano, kama na makafara, kama sijatumwa na Mungu, naomba nikauke. Sasa atokezee mtu ambaye ana makafara, ana madawa, ana uchawi, amesha kafara ndani ya misukula, atamke haya maneno amuone Mungu anavyomshughulikia. Sina uchawi, usidanganye Mtanzania. Hata kwa Yesu watu walimpinga Yesu. Hata kwa Ibrahimu watu walimpinga Ibrahimu. Hata kwa mitume wa Yesu watu waliopinga mitume. Na hata leo kwangu Zumaridi watu bado wanaendelea kumpinga Mungu ndani ya Zumaridi, eti kisa jina la Zumaridi. Mungu alisema mwenyewe ndani ya Yesu, nitarudi kwa jina jipya, na jina hilo atalijua yeye mwenyewe peke yake. Mlengwa, imeandikwa kitabu cha Ufunuo.
ZumaridiNews TV. Sina mengi zaidi, mbarikiwe sana.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.